Experience you made in the past give you more consistency. That's it. And with the teammates around, yeah, it's getting better and better.
Na mtazamaji, nikizidi kupitia maoni kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza, Man U kati ya Man U na Arsenali, Job Mathai anasema lakini Man useless, anaita Man useless, wataweka bas kama kawaida. Kisha Mr Bean anazungumzia Mr Wenger ajaribu tikitaka zake, kisha baada ya dakika 90 itakuwa sare. Amota M Joseph anasema Arsenal ni moto wa kuotea mbali kwa sasa. Kisha Michael Watch anasema Man U hawana bahati round hii, waulize Chelsea tulivyowatesa. Sami Bet anasema Manchester United ndo wataibuka kidedea. Alafu ni Silas anasema hata Man U wawe wanyonge aje bado ulaza Arsenal, hata uliza Mukangai. Maish Walindi MCA anasema kama kawaida ni timu kubwa Manchester United. Job Mathai, shukran sana kwa maoni yako. Mtazamaji, zipo mechi nyingi ambazo zitagaragazwa. Sam Sting anasema high flying Arsenal. Hebu tuangalie mechi zitagaragazwa siku ya Jumamosi na Jumapili katika ligi kuu nchini Uingereza kwenye kiwambo chetu. Mechi kubwa tumeizungumzia kwa kina, Man U dhidi ya Arsenal. Kwa haraka unaona ikienda upande gani?
Ni mechi ngumu kwa sababu unajua historia ya timu zote mbili, na saa Arsenal ikienda Old Trafford inakuwa vigumu sana wao kutoka na pointi zote tatu, labda sare, lakini inakuwa vigumu sana wanapokutana kwamba Arsenal itashinda. Lakini kesho itakuwa mechi ngumu. Manchester United inasuasua kwenye ligi. Arsenal ukiangalia vile wanavyocheza mchezo wao ni mchezo wa kuvutia. Kwa hivyo na vile vile washambulizi wa Arsenal, Alex Sanchez, Ozil, Theo Walcott, moto wa kuotea mbali. Manchester United wana wachezaji wazuri. Paul Pogba kiungo cha kati, Zlatan Ibrahimovic ambaye hatacheza.
Ambaye hatacheza.
Ujui atafunga wakati gani. Wayne Rooney amepatwa na mshike mshike baada ya kuwakilisha Uingereza.
Na Uingereza.
Kwa hivyo timu naona Arsenal ikiibuka na ushindi kwa maoni yangu ugenini
Unaona timu gani ikishinda? Ugenini. Hawajashinda tangu Septemba mwaka 2006 nyumbani kwa Man U Old Trafford.
kwa Manchester United.
Mara ya kwanza miaka 10.
Lakini tusiseme kwamba historia itacheza mchezo kesho.
No.
Itakuwa tofauti sana kwa sababu Wenger amebadilisha kikosi, Manchester United wamebadilisha kikosi kumlete Jose Mourinho.
No.
Kwa hivyo itakuwa ni mechi tofauti sana.
No. Itakuwa mechi ngumu bila shaka. Crystal Palace nyumbani dhidi ya Man City, alafu Everton watakuwa katika uwanja Goodison watawaalika Swansea City ambao wana mkufunzi mpya Bob Bradley. Southampton watakuwa nyumbani dhidi ya Liverpool. Kumbuka wachezaji wengi wametoka klabu ya Southampton kwenda Liverpool, kina Nathaniel Clyne, kina Adam Lallana wametoka huku na kina Dejan Lovren. Itakuwaje dhidi ya waajiri wao wa zamani? Hebu tuangalie mechi zingine ambazo zitachezwa siku ya Jumamosi katika ligi kuu nchini Uingereza. Stoke City uwanjani Britannia dhidi ya Bournemouth, alafu Sunderland watawalika Hull City, Watford Vicarage dhidi ya Leicester City, kisha Tottenham Hotspur watakuwa nyumbani katika uwanja wa White Hart Lane dhidi ya West Ham United. Ni mechi zitagaragazwa katika ligi kuu nchini Uingereza siku ya Jumamosi. Kuna mechi mbili zitachezwa siku ya Jumapili. Hebu tuziangalie ni mechi gani siku ya Jumapili katika ligi kuu nchini Uingereza, raundi ya 12, mechi mbili. Hizi ni mechi za ligi zingine, manake weekend hii kuna mechi nyingi. Ni Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid. Hizi ni mechi Watford dhidi ya Leicester City. Zitakuwa mechi kadhaa zitachezwa. Kumbuka kuna Madrid derby, Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid. Pia Afrika Kusini kuna mechi babu kubwa, Mamelodi Sundowns ambao ndio mabingwa wapya wa Afrika watakuwa wakigaragazana pia hapo nyumbani kwao. Alafu mechi zingine zitakuwa ni Bayern Munich dhidi ya Borussia Dortmund katika ligi kuu ya Bundesliga nchini Ujerumani. Tumemaliza chapter ya soka, hebu tuingie katika riadha hivi sasa kwa haraka haraka, na kama nilivyokuambia hapo awali, nao wageni wangu Bwana Kisembo, kuhusiana na Afrika Mashariki. Tueleze Afrika Mashariki ni nini haswa, mbio za Afrika Mashariki na kitu gani ambacho kiliwashawishi mpaka mkaingia mkaanza mbio hizi?
Shukrani sana ndugu. Afrika Mashariki Fest ni jukwaa la vijana ambalo linalenga kupeleka ujumbe unaohusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam.
Tumeanza hii project mwaka 2014 kule Uganda.
Naam.
Na ilikuwa ni baada ya kuona input ya vijana kwenye masuala ya jumuiya.
Naam.
Tumejitolea kiasi gani? Tukizungumza nchi Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na South Sudan kuwa pamoja. Je, ni kazi ya Mheshimiwa Uhuru, Museveni na wengine, ama sisi vijana pia kuna mchango fulani tunaweza fanya? So baada ya kuelewa hayo, tukasema hebu tupitie michezo tuweze kupeleka ujumbe unaohusiana na mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa vijana wenzetu.
Naam.
So tukaanzisha mbio. Tuliamua kutumia mbio kuliko michezo mingine kwa sababu mbio zinaashiria Tukizungumzia running marathon ni symbolic kwamba kuna safari. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni safari ndefu ambayo kila nchi inahitaji mwenzake kuweza kusonga mbele. So tumeshafanya mara mbili ni Uganda 2015 mwezi wa 5 tulikuwa na resi ya kwanza ya Afrika Mashariki uwanja wa Kololo Independence Grounds mjini Kampala, na mwaka huu mwezi wa 5 tulikuwa na second edition ya Afrika Mashariki First Half Marathon pia uwanja wa Kololo. Na hizi mbio zote mbili zilikuwa flagged off na spika wa bunge wa Afrika Mashariki. Na pili, tulibahatika kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru alimtuma balozi High Commissioner wa Kenya Meja Jenerali Kanga akakuja Uganda, akakuja Kololo kushiriki na sisi, na mabalozi wengine wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki walikuja kushiriki na sisi.
Naam. Naam.
Lengo ni kuhamasisha vijana wajitolee, waweze kushiriki kikamilifu masuala yanayohusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam. Na Bwana John, kukuingiza pengine katika mjadala huu, kwa nini Mombasa? Maanake tunajua ilikuwa Kampala, kwa nini mkachagua Mombasa? Maanake miji ipo mingi, kaunti 47 zote Kenya, ipo Nairobi, kuna Eldoret. Kwa nini mkachagua Mombasa?
Asante sana. Kulingana na historia, historia inatufundisha kwamba miji iliyo karibia na bahari ndio inatumika kama mlango wa kuingia ndani ya nchi.
Naam.
Na kama tukiangalia Kenya, Mombasa inakuwa gateway sana sana ya utalii. Moja ya lengo ya mbio ambayo tuko nayo ni kuimprove tourism specifically in Mombasa.
Naam.
Mengi yamefanyika katika historia.
Naam.
Sasa hii race yetu ni mmoja vile vitu ambavyo tunafanya kuonyesha watu kwamba Mombasa imekuwa safe. Unaona? So mambo yanaweza fanyika sasa.
Naam. Kwa inawezekana, naam. Naam.
Sasa ndio maana tukachagua Mombasa ili sasa watu, kuna mengineyo zaidi.
Naam.
Lakini sana sana ni kuonyesha kwamba ile gateway ya Kenya sasa imefunguka.
Na ukisikia huo mziki anataka kunitoa hapa Mwadime, anasema muda haunasi. Pengine kuna mpangilio gani ambao umepanga baadaye pengine kwenda nchi zingine, Bwana Kisembo?
Shukrani sana. Tarehe 11 Disemba tutakuwa Mombasa kwenye awamu ya kwanza ya mbio hii nchini Kenya. Alafu majaliwa mwezi wa 3 tarehe 19 mwakani 2017 tutakuwa jijini Arusha, Tanzania. Alafu tukitoka hapo tutaelekea Kigali, Rwanda. Then hali kikapoa jijini la Bujumbura na Juba tutakuwa tunaelekea huko. So ni mbio ambayo itafanyika ikizunguka hizi nchi sita ambazo ziko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tunalenga kupromote utalii, tunalenga vijana kuwahamasisha na waweze kukame up na kuappreciate region.
Naam.
Maanake wengine wamezaliwa Kenya na hajawahi kuthubutu kujitahidi angalau kufika kuvuka mpaka.
Naam, KTN News, nchi zaidi ya 11 barani Afrika na pia ulimwengu mzima watu wanatazama.
So
Unaweza waambia nini kutoka Afrika Mashariki tarehe 11 Mombasa, unatarajia nini?
Njooni kwa wingi. Kutakuwa na mengi ya kuona. Mombasa ni mji unaojulikana kwa hospitality.
Naam.
Kwa hivyo tunawakaribisha sana, njooni. Itakuwa ni mwezi ambao ni joto kiasi. Kwa hivyo mje mmejitayarisha kukimbia. Na mbio itakuwa imepangwa kwa mpangilio mzuri sana.
Naam, naam.
Na
Zitafanyika wapi?
flag off na finish ya mbio itakuwa Mama Ngina Drive, Mombasa, na tunatarajia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Afrika Mashariki akiwa na wabunge.
Naam.
Ukumbuke kwamba michezo ya wabunge ya Afrika Mashariki tunayoita Interparliamentary Games itafanyika Mombasa kuanzia tarehe 4 mwezi Disemba mpaka tarehe 12.
Naam.
So tutakuwa na climax tukiwa na Afrika Mashariki Fest tarehe 11 Sunday, then on Monday itakuwa ni siku ya kusherehekea independence ya Kenya.
Naam.
So this is a build up to the independence celebration of Kenya.
Independence Jamhuri Day tarehe 12.
And labda ya kumalizia tu ni kwamba security ni swala ambalo ni paramount katika maandalizi yetu.
Naam, naam.
So awali tumeshamwandikia IG Mheshimiwa Boinnet akaturefer kwa Mzee Marwa, Regional Coordinator Coast, na tumekuwa guaranteed kwamba security iko. So tunahamasisha wenzetu kutoka Rwanda, Burundi, Tanzania wakuje tushirikiane tukiwa tuna champion ile moyo wa kufeel East African.
Naam.
Kwenye hashtag ni Afrika Mashariki kwetu.
Bila shaka umepata hashtag Afrika Mashariki. Mwisho wa siku, unajua Wanasema mkono mtupu haulambwi. Pengine kuna kitu chochote kwa mshindi, maanake wanaoshiriki lazima watauliza.
Kwanza mbio zimegawanywa, zile ambazo ziko na zawadi ni 21 kilometers na 10 kilometers.
Naam.
So